Sasa kwa jina la Yesu. Sasa kwa jina la Yesu. Sasa kwa jina la Yesu. Reke kasakatara mama yantarama. Shata ya baba kora mama yete. Sate tekete ya manda. Taya makara mamubre. Kara baba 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 baba. Ya tata ya mama mamu. Eke katara baba basai. Kilichofunga kwenye moyo. Funguka. Funguka. Kila uchungu. Chomoka. Haleluya. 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 Pale ulipo kabla hujakaa, hebu jinyoshe kwanza. Jinyoshe. Jinyoshe. Haleluya. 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 Vijana msiniangushe. Nikiruka tunaruka wote. Hebu fanya jogging kidogo. Mshangaa upande wote ni vijana. Jogging kidogo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, yeah. Unajua Biblia inasema kitu kimoja cha ajabu sana. Kwenye Timotheo wa kwanza 4:8 anasema kwamba kujizoesha kupata nguvu ya mwili kunafaa, lakini kidogo. Physical training is of a little worth. Anasema lakini sasa godliness, utaua, unafaa sana ukizishika ahadi za uzima huu wa sasa, alafu na ule wa baadaye. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hatupuuzii kuwa physically fit, yani nguvu za mwili huu. Hatutazamii kijana awe physically and physiologically flabby, akawa huku wanaita manyama uzembe, yani umekaa. Haleluya, haleluya. Lakini hatutazamii kumwona kijana yuko busy kwenda gymnastics, gym kila siku, mnyanyua vyuma, alafu kiroho chake dhaifu, ananyanyua chuma, lakini huyu akilala anasema nikilala nakabwa. Mwenzetu ukiwa na Yesu nakabwa, anakuonaga wapi? Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunakuwa tuko fit kiroho, tuko fit. Ukiona kuna mahali kuna wachawi wachawi wanataka hata msiwataje, mwende kama mnaogopa ogopa, tunawataja kisawa sawa. Unajua hatuhangaiki nao kwa sababu kwa Agano Jipya hakuna mahali wanaweza katutegea kwamba akiruka hapa, akiruka hapa tunachukua na kivuli chake. Wachukuage tu. Sisi hivi tulivyo, hakuna dawa inaweza ikategwa ikatukuta sisi. Haleluya, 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 haleluya. Kabla sijakutajia ujumbe usikae kwanza. Sasa mimi sitakuchosha kwa sababu tumeshasikia neno la Mungu limepita hapa, limetusaidia sana. Kuna mahali tulikuwepo tumenyanyuliwa tena. Haleluya. Kwa hiyo nitazungumza mambo machache. Yaani nimeandika mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikiyasoma nikiyamaliza nakaa. Haleluya. Lakini kuna kitu kikubwa mchana wa leo Mungu anaenda kufanya. Ujumbe ambao Bwana amenipa kuuzungumza, alafu nakuruhusu ukae. Una kichwa kinachosema wokovu kwa njia nyingine. Naomba urudie nyuma yangu, wokovu kwa njia nyingine. Wokovu kwa njia nyingine. Hili somo niliandika kwa Kiingereza. Kwenye Kiingereza niliandika kwa ladha tofauti kabisa. Kwangu niliandika relief and deliverance from another place. Lakini hiyo isikupe shida. Wokovu kwa njia nyingine. Piga tena kelele, sema wokovu kwa njia nyingine. Wokovu kwa njia nyingine. Mchana wa leo hauwezi ukaondoka hapa kama ulivyoingia. Mahali Mungu hawezi kukaa alafu tukija tunabaki vile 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 vile. Hapana. Kwanza anasema walipo wawili watatu, Mathayo 18:20. Atumi malaika zake, malaika giving. Waebrania 1:14 anasema hao malaika hao ni roho waliotumwa kuwahudumia watakaorithi wokovu. Akina nani hao? Ndio sisi hapa watu wa Agape. Haleluya. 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 Kwa hiyo sio swala la malaika wao kuwepo, sio swala kwamba watakuwepo au hawatakuwepo. Wao ni wameagizwa tayari wawepo. Lakini anasema wakiwa wawili watatu, sileti representatives, wawakilishi, mimi Nitakuwa katikati yao. Haleluya. Na ndio hicho anasema kwenye Wakorintho wa pili 6:17, anasema watakuwa kwangu wana wa kike na wa kiume, na katikati yao nitatembea. Hivi tumekutanika hivi, Mungu asije anataka nini tena? Yuko hapa. Amen. Na sasa akishakuwepo, hatuanze kuhisi hisi. Akiwepo tunamuona kwa kazi zake. Yaani kwa sababu yuko hapa. Na kuthibitishia, hawezi kuwepo Mungu hapa, ugonjwa wako umeubeba uje nao uondoke nao tena, alafu kiwe nini? Kwa sababu yuko hapa. Kama kuna mahali shetani aligusagusa, ajiandae kufungasha vilivyo vya kwake. Haleluya. Na Mungu anasema katika Zaburi 107:20 kwamba analituma neno, akishalituma neno anawaokoa na anawatoa katika maangamizo. Haya maneno unayosikia ni maneno haya ya Mungu. Haleluya. Neno likija likikukuta kuna mahali moyo ulisinyaa, unatiwa nguvu upya. Kuna mahali umekuta umepoa, ghafla umeishiwa nguvu, umepoa, unaamka ili uombe, unaishia kutembea tembea, unarudi kulala, unakosa sana. Kuna mahali tu neno linabidi litumwe lije likunyanyue mahali ulipo. Haleluya. Na mchana wa leo ndio kitu ambacho Bwana amekileta. Kuna maeneo kwenye maisha yako yalikuwa yanahitaji, yanahitaji special touch. Kuna mguso fulani maalum wa kimungu unapaswa huo, ukikugusa unabadilisha hali ya hewa. Amen. Amen. Sasa rudia kusema kwa nguvu, kunakaa. Sema wokovu. Wokovu kwa njia nyingine. Wokovu kwa njia nyingine. Haleluya. Wakati naandika kichwa cha habari, jambo la kwanza lilinijia moyoni mwangu. Niliandika kwa Kiingereza ila ndalitafsiri. Nikaandika religion for God to tell us that God is real and can personally be encountered, experienced and felt. Nilikuwa nimeandika nikimaanisha dini haikutuambia kuwa Mungu ni halisi. Hebu tamka, sema Mungu ni halisi. Mungu ni halisi. Dini haikutuambia kwamba Mungu ni halisi, ya kwamba anaweza akakutana na mtu, mtu akawa na uzoefu naye na akamuhisi kibinafsi kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Dini ilitutaka tuwe na mifumo ya kuamini tu, tunaweza tukaimbaimba mapambio tukaenda zetu, tukaimbaimba tukaenda zetu, na dhambi zetu tukaenda zetu, na magonjwa yetu tukaenda zetu, na tabu zetu tukaenda zetu, na umaskini wetu tukaenda zetu. Kuna kitu dini ilisahau kutuambia kwamba God is real kabisa. Mungu ni halisi, sio kwa kuelezewa elezewa, sio kwa kusoma soma story. Mungu ni halisi. Sio mpaka usomewe kwamba Musa alichukua fimbo akagonga awe bahari ikagawanyika. Mnaishia pale. Wewe una bahari ngapi zinazohitaji kugongwa wala hujashughulika nazo? Ilisahau kutujulisha kwamba Mungu ni halisi. Mwaka 2007 sijui ilitokeaje. Kuna watu, kuna mambo mengine yanaweza kukuvamia na event ni ya vijana hii. Uje upe tu kijana, kuna vitu havipaswi kukukuta kwenye umri huo vinatokea. Usiposhtuka inakuwa ni tatizo. Eti nikaanza kusikia eti na tatizo kwenye moyo. Tatizo kwenye moyo. Sema hii ndio kitu gani hiki? Sio ya kurithi wala chochote. Hakuna mtu amewekwa na ugonjwa wa moyo kwetu wala vyovyote. Kabisa, na inazidi kuwa inazidi, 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 inazidi. Naamka muda mwingine asubuhi maumivu ya moyo mpaka vidole vyote vina ganzi. Sasa na ndoto zinaanza kuja za shetani anajua kusindikiza. Anakuwekea pambio. Naanza kuota ndoto tunapelekwa India kwa upasuaji. Yaani vinakuja vya namna hiyo hiyo. Kumbe ni kauonevu. Nilisikia neno la Mungu madhabahuni pap. Nikasema lakini huyu Mungu huyu ni halisi. Siendi mbele kuombewa. Nasubiri wameondoka wote, naenda madhabahuni kuomba mwenyewe. Huyu Mungu wa Biblia kwa sababu ni halisi, nataka nione. Sasa maumivu yashakaa na miezi minne mingapi? Lakini nimesikia neno la Mungu limekuja na nguvu, niliingia tena madhabahuni peke yangu. Nikatembea toka kona hii mpaka kona ile nyingine. Nasema maumivu ya moyo ondoka. Sijapimwa, sitaki kujua ni tundu la moyo au moyo umekuwa mpana, vyovyote. Story story, ukikaa na watu wanasimulia madhaifu sana, anaelezea ugonjwa wake, atauelezea ugonjwa na peji nani. Yaani kisha vimba. Nikasema sitaki kujua sana ni kitu gani, lakini ugonjwa wa moyo ondoka. Ondoka.
Maumivu yalikuwa hapa, nikaona yamehamia huku. Nikasema kumbe unanisikia. Kumbe, nikaongeza nguvu. Ule maumivu yaliondoka kwa njia ya mdomoni, ndio safari iliishia hapo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo, mchana wa leo, ukisahau mengine yote, baki unakumbuka kwamba Mungu ni halisi. God is real. Haleluya. Sema pamoja na mimi kwa sauti, Mungu ni halisi. Mungu ni halisi. Nishamaliza jambo la kwanza. Sasa ikachukua muda, ndio nimemaliza. La pili, nimeandika kwa Kiingereza. Nimeandika never give in to your situations, no matter how hard and perilous they may be. Hey, hey. Sema neno kusilimu. Sio kusilimishwa kwa Muislamu. Ingawa ni ile ya kusalenda. Kuna mtu, kuna vitu vimekubana, ukaombewa mara 6 mara 7, akitaki kuondoka. Kuna mtu, kuna mazingira unayo magumu, alafu inafikia sehemu unaamua ku give in. Unaamua basi tena nitafanyaje mimi? Ndio tafsiri ya ku give in. Kuna ku give up, alafu kuna ku give in. Sasa watu jambo limeshakuwa gumu gumu, anaamua ku give in. Utasikia ndio ugonjwa wangu. Anaitwa ame give in. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa Bwana ameniagiza kusema don't never give in to your situations. Haijalishi iwe ni ukosefu wa fedha, ajira, chochote. Kuna kaugonjwa, kuna kauvimbe, ukabaki umekashikilia, umeamua ku give in kwamba hiki ndo hata shangazi yetu naye aliumwaga. Hiki neno la Bwana limekuja linasema usikubali kusalimu amri kwenye hali yako yoyote, haijalishi iko ngumu au mbaya kiasi gani, kwa sababu mara Mungu yupo, always will be a breakthrough. Wakati wote kaupenyo lazima katokee tu. There is a way out. Hautabaki pale wakati wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mchana leo kuna mtu una hali inabidi utoke. Unaweza kuwa sio magonjwa, kuna kaudhaifu tu, unahangaika kutoka kama umefungiwa kamba hivi. Mbwa aliyefungwa kamba anaweka vitisho vingi vya kuweka, aondoke pale alipo. Sasa kama ni udhaifu umekushikilia na unakandamiza maisha yako ya roho, mchana leo kuna kuwezeshwa. Wakolosai 1:11 anasema mwezeshwe kwa uweza wote. Binafsi ulishindwa, lakini kuna nguvu. Anasema kwenye Isaya 40:28 kwamba je, hukujua hakusikia yeye Mungu muumba wa miisho ya nchi azimii wala hatoki. Mstari wa 29 anasema he giveth strength, anawapa nguvu, anamuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kama kuna mahali kuna uwezo ulipungua, tai imenizingua. Naomba mniruhusu nifanye freestyle. Kumbe imebana mpaka nateseka. Sasa tunaenda sawa. Haleluya! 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 Hatuko tayari kusalimu amri. Amen. Hatuko tayari kusalimu. Haijalishi hicho kinachokutesa, kilikutesaga tangu huko shule ya msingi, muda wake leo it's going to mark the end. Yaani leo hii tunaiandikia kwamba leo ndo mwisho. Haleluya. Haleluya. Kingine, kama unaandika utaandika kwa Kiswahili. Nimeandika kwa Kiingereza, before things get worse, God will intervene. Kabla mambo hayajaharibika sana ya mabaya, kabla mambo, Mungu ataingilia kati. Sema Mungu ataingilia kati. Israeli walikuwa wako Misri, muda huo kazi imekuwa ngumu, wanawaambia ufyatue tofali kwa nature ya kule sehemu ambazo ni semi arid au ziwe ni kama ni arid desert, ukianika tofali zako haujazifunikia, kuna formula tu za kawaida wanaita expansion and contraction. Sasa wakati joto linabadilika, joto likiongezeka, matofali yanakuwa yanapanuka. Joto likipungua usiku, matofali yanarudi tena na contract, yanapasuka yote. Wakawa wanawafanyia makusudi, wanawaacha wawe wanafyatua tofali bila kupewa nyasi. Mkiamka asubuhi, kazi ya jana yote ni kazi bure. Mnazilowesha tena na maji, mnakanyaga, mnarudia tena.
Kutoka 3:7 akasema, nimesikia kilio cha watu wangu, maumivu yao nimeona. He felt what they felt. Mungu akayahisi yale maumivu ambayo Waisraeli walikuwa wakiyapata. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu ni Mungu anayejali. Amen. Amen. Mungu ni Mungu anayejali. Akasema nimeyasikia, nimeyasikia maumivu yao. Kabla haijawa tabu sana, aka intervene, akaingilia kati. Kuna hali zako zinazohitaji Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And I'm not saying it from a religious point of view. Kuna mambo ya kidini ya kutiana moyo ili watu waende zao, lakini sio kutoka kwenye hali ya kidini. Mkono wa Mungu upo mahali hapa kuingilia kati. Haleluya. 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 God will intervene. Ataingilia kati. Nasoma kinachofuata na kwa ndo namaliza. Inasema inayofuata, andika. Muda wote kaa kwa matumaini. Muda wote. Matendo ya Mitume 2:26. Expectations for better situations. Mahali popote ulipo, kana kuna wanafunzi wengi hapa. Kama semester nyingine ulipata GPA ya 3.5, Yesu anasema uwe kwenye expectations for better situations. Anza kujadili swala la GPA ya 4.3. Hicho ni cha kwao. Haleluya. Kama una biashara afu faida ulifunga jioni 45,000, Yesu anasema kaa kwenye expectation ya better situation, kwamba sasa wiki hii itakusanya laki, ili mradi usibaki ulipo. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa kukaa kwa, sio ya wagonjwa ukimwi. Unaambiwa utumie ARV uishi kwa matumaini. Sio hiyo jamani, sio hiyo. Matendo ya Mitume 2:26 anasema, kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Ndio tafsiri ya hope kibibilia. Usikae pale ulipo ukawaza ndio mwisho, bado hatujafika. Mtume Paulo akiwa amekwisha kufika viwango vya mbali kiroho, ameenda hadi mbingu za tatu. Unakutana naye kwenye Wafilipi 2:3-12, alikuwa anasema si kwamba nimekwisha kufika, bali nakaza mwendo. Anayeongea hivi amefika mpaka mbingu ya tatu, akigeuka anaiona na dunia, anamuona na Mungu, lakini anasema si kwamba nimekwisha kufika. Wewe ni nani kwa hali tulionayo ukataka uridhike? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Cha mwisho, mtu mmoja mwenye sauti kubwa alisomee Esther 4:14. Ukisimama fanya kijeshi. Esther 4:14. Kijeshi. Esther 4:14. Vijana mpo? Haleluya, haleluya.
Amen. Tasoma katika jina la Yesu. Esta 4:14.
Ehe.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa
Kama ukinyamaza kabisa
wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
wakati huu, ehe, ehe, kwa njia nyingine inatosha, inatosha, inatosha. Watu wa Mungu, na ndio neno la Mungu kwetu. Haijalishi kuna njia zimefungwa fungwa, Mungu huyo haishiwi njia. Biblia inasema kwenye Nahumu anajifanyia njia yake kwenye upepo wa kisulisuli. Yaani kile tunachokiogopa ambacho Hapa the whirlwind itafagia na mapaa ya nyumba. Kwenye huo upepo Mungu anajifanyia njia. Haleluya. Haleluya. Katika namna zozote kuna miujiza inakutokea, utasema tu I am just from nowhere. Hakunaga from nowhere, ila it is from God. Imetoka kwa Mungu. Mungu amekutokezea muujiza. Haleluya. Haleluya. Andika ya mwisho pale. Refuse to be oppressed. Kataa kuonewa. Kataa kuonewa. Kataa, kataa, kataa kuonewa. Jesus, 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 Jesus. Kataa kuonewa. Isaya 54, Isaya 54, Isaya 54 mstari wa 14. Isaya 54 mstari wa 14. Naomba niusome. Anasema hivi, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Haleluya, haleluya. Refuse. Sema na mimi, refuse. Kataa, kataa kuonewa. Binafsi nimekataa kuonewa. Iwe ni magonjwa, nimeambia no, I'm not going to be oppressed. Sitaonewa. Haleluya, haleluya, sitaonewa. Mchana leo kuna uonevu ambao Yesu anaenda kuondoa. Kama ni familia, kuna mahali mnalazwa njaa, huo ni uonevu. Ahadi za Bwana ni wewe uweze kujazwa baraka. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mwingine ukienda kwenye drawer yako, drawer ile inabidi iwekwe fedha na vitu vya thamani, imejaa maboksi ya dawa. Bajeti zako za pharmacy ni kubwa kuliko unazokula nyama. Huo ni uonevu. Refuse. Sema tena refuse. Personalize it. Sema I refuse. Ninakataa. Ninakataa kuonewa. Hebu simama pale ulipo kwanza. Kama haukuwa unajua kwamba magonjwa yanaondokaga, this is the time. Huu ni wakati kabisa kabisa. Kama uko unajua, na inaweza ikawa sio wewe, ila uliyemwacha nyumbani, tutapoongea hapa muda huu ukitoka, mpigie simu. Tunatuma neno tu. Mathayo 8:8 na Luka 7:7. Yule senchana anaposema sema neno moja tu. Unajua alipofika kwenye mji wake ikaonekana ni saa ile ile ambayo jana alikuwa akiongea na Yesu, ndiko yule mtu wake kule akasimama. Haleluya, haleluya, haleluya. Sheketeke sakataya bako. Reke kabebrizo de santa. Taya rababasaya. Kaya makato beribasaya. Kile ambacho umekishikilia ulidhani unaachiwa uende kuishi nacho, mchana wa leo kiachilie. Kwa sababu mikono ya Yesu imenyoshwa mchana wa leo. Mikono ya Yesu imenyoshwa mchana wa leo. Ule ambao ni mzigo, this is your time. This is the hour. Huo mzigo utue. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao wanayo maumivu. Maumivu yao, vidonda vyao, kujeruhika walikojeruhika kulitokana na mahusiano mabaya. Wanaogopa hata kuyapeleka kwa Mungu wakidhani Mungu hahusiki. Haijalishi uliumizwa kizembe, uliumizwa kwa sababu ya mabaya yako mwenyewe, kwa sababu ya kiburi chako mwenyewe, lakini yeye Yesu ni mponyaji. Akija anataka agange mioyo. Hawezi kumtolea Mungu ibada wakati moyo una majeraha, mpaka ayaponye.
Mchana leo Yesu anasema nitwike, nitwike, nitwike. Shekeketaya bakoni. Wokovu kwa njia nyingine. Wakati dunia ipo kwenye confusion, dunia iko kwenye confusion, wanatazamia chanjo. Asubuhi niliona habari kutoka Uingereza kwamba 60% ya waliolazwa kwa COVID wako full vaccinated, wamepokea chanjo kamili na wanaumwa tena. Wakati dunia haina msaada, Yesu anasema ataleta wokovu kwa njia nyingine. Kama yekeketaya bakoni, tunaita wokovu kwa njia nyingine, wokovu kwa njia nyingine, wokovu kwa njia nyingine. Taya bakosekete. Inua mikono yako pale juu, pale ulipo, inua mkono juu, kaa kwa matumaini. Bwana anataka kujaze, Bwana anataka kujaze. Shekekera dataya rakama yele. Weza wa Bwana uko mahali hapa, weza wa Bwana uko mahali hapa. Shande kanda rama yete karababa yeketa. Pokea weza, pokea nguvu. Sheke mayataya yakabila nete kama ya nizeki kaya meremetaya shayanda shaya mayete. Roho wa Kristo shuka mahali hapa. I'm speaking against all demon powers. Kila roho ya kipepo ya uonevu, kila roho ya mapepo iliyokandamiza watu wa Mungu, mchana wa leo ninatamka neno la kufunguliwa kwako, maana Roho Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta. Rekesakabayata. Ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa, ufunguliwe sasa. Shemeni kataya kisadala kata yete shama mayekede rama mayeketaya sapataya mate. Kama unaisikia sauti hii, kuna teso unataka Yesu aliondoe, hebu sogea mbele. Kama kuna teso unalodhani unataka mchana wa leo Yesu alikomeshe, kama kuna kilio, kama kuna msiba, kama kuna maumivu na unataka Yesu ayabebe mchana wa leo, nikutake tu, sogea mbele dakika moja, tunamalizana na hiyo kesi. Sheketeketaya kaya baba dere bakasa leko seke mayetaya shama mama rababa baba taya matele kasa kena kama mako tindele kasa kama baba shama mama yakalele shama tele kasa leka taya mate taya mayakate shaba baba kopo shama makara mama ya leke kataya na mama yoto ya kababa sai. Asante. Nitasali sala hii fupi, nikikugusa mkono ujue your case is rested. Nikikugusa mkono, Yesu mwenye neno lake atakuwa ameshatimiza hapo hapo. Hatuhitaji sala ndefu kwenye jambo hili. When I touch you, your case is rested. Nikikugusa kwa mkono wangu, jambo lako linakuwa limefikia mwisho wake, na Yesu anauondoa huo mzigo sasa. Hauhitaji kunieleza sana na sihitaji kujua, lakini sasa kuna kitu Bwana anafanya. Yeke kana makoso kata ya masaa. Hakuna ugonjwa unabaki. Wewe kiwaze kitu chako kwamba Bwana anakiondoa. Utajazwa testimonies. Sasa hivi kuna shuhuda zitaingia kala masaa katika jina la Yesu Kristo. La mama yete katara mama mo shama manere bebe kaya rama mama makora mama yeta shama mama yata Umeguswa, umeguswa, umeguswa. Your case is rested. Umeguswa. Bwana ameingilia kati. Shaka mama yandara mamo. Shaka mariketa ya ramayanta. Shama materebekaya. In the name of Jesus. Kaberebesi. Lataya mama yanta. Shama mama reketaya mama yanta. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rama madebe sai leketaya masaa. Uweza umeshuka. Nguvu za Mungu ndani yako. Umeguswa, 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 umeguswa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Maumivu ondoka. Kila kilichowekwa na adui kiachie mwili huu. Sasa, sasa roho zozote za kigeni zinazofunga maisha, zinazokuondolea uhuru wa Kristo, ninazitangazia sasa. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe huru sasa. Kamba zinaachia, minyororo ya kuzimu inaachia kwa jina la Yesu. Receive the anointing, receive the anointing kwa jina la Yesu. Upako wa kitumishi uliozuiliwa kwa namna yote ninaufungulia sasa kwa jina la Yesu. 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 Reke kasakatara mama yantarama shata ya baba kora mama yete sate tekete yamanda taya makara mamobre kara baba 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 yatata ya mama mamo eke katara baba basai. Kilichofunga kwenye moyo funguka, funguka. Kila uchungu chomoka, kila maumivu chomoka. Kile kilichokaa moyoni kama mzigo, Yesu anakitoa sasa. Kila roho iliyoshikilia mzigo ndani ya nafsi ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninaing'oa kwa jina la Yesu. Receive your freedom, receive your freedom, receive your freedom, receive your freedom. Pokea huru sasa, pokea huru sasa. Furaha ya Bwana ni nguvu yako kuanzia mchana wa leo katika jina la Yesu. Pokea ile furaha, the joy of the Lord. Ukafurahi katika Bwana, ukafurahi katika Bwana tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa. Pokea sawasawa na uhitaji wako. Yesu anaangalia ndani, anauona moyo wako, yale ambayo ni siri hawezi kutushirikisha, Yesu anayaona, akakuguse mchana wa leo. Mbegu mpya ya kiroho, ya maisha ya kiroho ikapandwe ndani yako katika jina la Yesu. Ukasimame kama shujaa katikati ya kudharauliwa. Yesu akakutukuza, akakutumie kuwa nuru, kuwa chumvi kwa wengi katika jina la Yesu. Karama yeterebekatekete santa ya mama mama sente karama mama yanta. Wewe ni chombo cha kupata heshima machoni pa Bwana katika jina la Yesu. When they look you down, Yesu anakuangalia ili akuinue. Yesu anakutazama ili akupe kibali. Pokea, pokea kila lilosimama kama kwazo na ling'oa katika jina la Yesu. Vikwazo kwenye maisha yako, vikwazo vya kiuchumi, Yesu anaviondoa. Yesu anahusika na afya yako sasa, toka kwenye utosi hata uwayo wa miguu. Receive your healing. Receive in the name of Jesus. Pokea sasa. Karamakesekete. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Everything is restored. Everything is restored. Kila kitu kinarejeshwa mahali pake. Miaka iliyoliwa na madumaru na parare na tunutu inarejeshwa kwenye afya yako, inarejeshwa kwenye akili zako, inarejeshwa kwenye ujana wako, inarejeshwa. I Kila mkono wa adui uliokuvuta mbali na destiny yako ninaukemea kwa jina la Yesu. Urejezewe, pokea kwa jina la Yesu. Kaseterebe katara mama mama. Shamana neme kata ya mese. Raka mama terebe kata ya mama mo. Raba baba yeke sakatiri ya mandai. Taya mederi nasokote. In the name of Jesus. Kababa seketa. Shata ya mama mo. Mkono wa Yesu ukuguse. Mkono wa Yesu ukuhurumie. Leke kamino Mosaya. Bwana na akujie. Bwana na akujie. Bwana na akujie. Ayatengeneze mambo ya nyumba yako. Bwana na akujie. Ayatengeneze yaliyosalia yanayotaka kufa. Mkono wa Bwana ukuinue kwa upya. Mkono wa Bwana ukuwezeshe, akufanye kuwa mnyofu mbele zake. Moyo wako utengenezwe kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu. I'm calling upon the fine oil of the Holy Ghost upon your lives in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive, receive. Mkono wa Mungu na ukuguse, mkono wa Mungu na ukuguse, mkono wa Mungu na ukuguse. Kila kamba, kila kamba ya kuzimu na iachie sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, double portion katika kila jambo. Pokea double portion in the name of Jesus. Upendo wa Mungu kwako ni mkubwa. Upendo wa Mungu kwako ni mkubwa, nao unabadilisha kila kitu katika jina la Yesu. Nenda, Bwana amekugusa. Karabasete rakate saka shaka. Amen. Karibu aliyenikaribisha. Basi kwa ajili ya mwenzetu ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake, karibu tumalize na wewe. Ni furaha kubwa mbinguni kwa huyu mmoja anayejiunga na familia ya Yesu. Basi huyu mwenzetu tunapoyaunganisha maisha yake na Bwana, neno linasema kwenye Wakorintho wa kwanza 6:17, lakini aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Huu ni wakati ambao kama ambavyo na sisi kuna siku tulikimbilia madhabahuni, maisha yetu yakaungwa na Bwana, yakatufanya tuwe na furaha ya daima. Huyu mwenzetu leo anafanya maamuzi yasiyo na majuto, kwa maana karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake, na huu ni mwito maalumu wa kimungu kwenye maisha yake. Katika huu ujana Yesu anataka amtumie. Utatamka haya maneno ninayoyaongea, utayasema nyuma yangu. Ni mafupi tu, lakini tamka, na muda unatamka yaseme kwa imani. Unaweza wakati Yesu akaingia akafanya makao, ukajazwa na Roho Mtakatifu na maisha ukaanza kutembea katika upya wa uzima. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa kuwa umenipenda.
Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante kwa kuwa umenipenda.
Asante kwa sababu ulinichagua, na mimi ninakuchagua leo.
Asante kwa sababu umenichagua, na mimi nakuchagua leo.
Ingia moyoni mwangu, ufanye makao, ingia ndani yangu, unizae upya.
Ingia moyoni mwangu, ufanye makao. Ingia ndani yangu, unizae upya.
Tangu sasa nachagua kukufuata wewe.
Tangu sasa nachagua kukufuata wewe.
Tangu sasa nachagua kukuishia wewe.
Tangu sasa nachagua kuishia wewe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nitakase na unioshe, nipe roho wako na unifanye upya.
Nitakase na unioshe, nipe roho wako na unifanye upya.
Ninakuhitaji katika ujana wangu, nipe nguvu ya kushinda dhambi tangu sasa na hata milele.
Ninakuhitaji katika ujana wangu, nipe nguvu ya kushinda dhambi tangu sasa hata milele.
Haya, nyamaza, naomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante maana ziko nguvu saa hii, e Bwana, zimeshuka kuleta badiliko, total transformation kwenye maisha yake. Anasimama hapa akiwa ni mtu mpya, nami namwambukiza roho ya wokovu, nami namwambukiza roho ya kicho na kumcha Bwana, akapokee nguvu ya kushinda tangu leo. Maana kumcha Bwana Ni kuchukia uovu, ikaingie hali ndani yake ya kuchukia uovu katika jina la Yesu. Asante maana amepokea kufanya upya na kuzaliwa kwa pili. Rebirth and renew by the Spirit katika jina la Yesu. Asante maana ni kiumbe kipya. Asante maana ya kale yamepita. Amepokelewa katika familia ya Mungu na maisha yake yanakuwa ya tofauti. Tangu sasa asikie furaha na changamko la moyo, kwa sababu Bwana umefanya makao ndani yake, katika jina la Yesu, amen.